Habari Tanzania, naitwa Said Kaita, ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, niko katika dawati la usajili. Leo niko hapa kuwazungumzia mawili matatu kuhusiana na masuala ya usajili na vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Usajili na vibali unatolewa katika mfumo wa wadau wa sanaa unajulikana kama AMIS. Hapa kwa ujumla, kama ni msanii na mdau wa sanaa unaweza ukaweza kupata kujisajili na kupata kibali. Nizungumzia kwa upande wa wasanii zaidi, vitu ambavyo vinavyohitajika, lakini namna gani ya kuingia. Katika browser yoyote unaweza ukaingia ukaandika tu sanaa.go.tz. Hapo sanaa.go.tz, hapo unaweza ukajisajili vizuri kama unavyohitajika, kama ni kampuni, kama ni kikundi, kama ni nani, hata kama ukiwa ni msanii wa aina yoyote unaweza ukajisajili, yani sanaa za maonyesho, sanaa za ufundi, sanaa za muziki. Kwa kama wewe msanii, vigezo ambavyo vinakuhitaji au vitu viambatanisho ambavyo unakuhitaji kuwe navyo ni kitambulisho chako cha NIDA au cha kura au leseni dereva, hati ya kusafiria, cheti cha kuzaliwa mojawapo. Yawezekana kuna mwingine hana vyote hivyo, anahitajika tu kuwa na barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa. Lakini kiambatanisho kingine ni CV yako au wasifu unakuelezea kwa ufupi. Wasifu si lazima kuonesha kwamba elimu uliyosoma au nini, kwa ujumla itakuwepo, lakini kitu cha msingi kinachohitajika kuoneshwa ni aina ya sanaa unayoifanya, yaani labda ni sanaa ya muziki, sanaa ya maonesho au ni sanaa ya ufundi. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo vinahitajika. Kwa ujumla, ukishaanza kujisajili pale vile utajaza kwa taratibu namna zinavyoonyesha. Kwa hiyo lazima kutakuwa na email yako, utakuwa na jina lako la kwanza, jina la pili na jina la tatu na taarifa nyingine ambazo zitakuwepo. Ili sasa kuweza kupata namna ya kuingia katika mfumo, lazima uweze kuhuisha taarifa zako zilizopo katika email ili uweze kuweka nywila au password kwenye mfumo hapo, hivyo ndipo utaweza kuingia. Ukishamaliza kujaza taarifa zote, utatuma maombi, ndipo hapo utapatiwa control number ya shilingi 40,000 kwa unapoanza kujisajili. Ukishalipia baada ya muda kidogo, hapo hapo utapatiwa cheti chako na utaweza kukidownload na kuendelea na shughuli nyingine. Kila mwaka utakuwa una renew kibali kwa shilingi 20,000. Kwa ujumla, kuna faida nyingi za kujisajili katika huu mfumo wa wadau wa sanaa ili kuweza kutambulika kama msanii. Cha kwanza tunasema hiyo ni takwa la kisheria. Kama Baraza la Sanaa la Taifa ndio msimamizi na ndio mwenye majukumu ya kuendesha masuala yote ya sanaa na kusimamia masuala ya sanaa nchini. Hivyo unapaswa kutambulika katika Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pia hapo ukishatambulika, unapohitaji swala la utambulisho wote, kwenda ubalozini, kwenda uhamiaji, popote pale panapohitajika kuhusiana na shughuli zote za kisanii, unakaribishwa Baraza la Sanaa la Taifa kuandika, utaandika barua na utaeleza unachokihitaji, utapatiwa msaada kwa muda husika ambao unakuwa unatakiwa kwa wewe kumaliza jambo lako. Hizo ndio faida mojawapo zilizopo, na pia tunatoa ushauri, tunatoa misaada ya kisheria. Unakaribishwa sana Baraza la Sanaa la Taifa. Una matatizo yoyote masuala ya kisheria kuhusiana na kazi zako, njoo upate elimu kuhusiana na haya masuala. Kwenye masuala yoyote ya mitandao pia, ni namna gani ya nyimbo zako hizo, uangalie masuala ya kibiashara zaidi, utakutana na wadau wa muziki, utaongea nao, watakupa ABC. Lakini kuna madhara ya kutokujisajili Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa kweli, usiposajiliwa Baraza la Taifa, maana yake wewe hujatambulika, unakuwa unafanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria. Hata kesho na kesho kutwa inapofika inahitajika jambo lako la haraka, unajikuta unarudi katika hatua ya kuanza kujisajili badala ya kuhudumia au badala ya kuhudumia jambo lako. Kwa hiyo unajikuta unapoteza muda. Karibu sana Baraza la Sanaa la Taifa. Linki yetu ni inajulikana kama sanaa.go.tz. Kwa ewe msanii ambao unajisajili lakini ifikapo unahitaji kuacha na kazi za sanaa au kusimama kwa sababu zako tofauti tofauti, unakumbushwa pia kutoa taarifa Baraza la Sanaa la Taifa. Karibu sana.